Nilikuuliza usiku wa leo na mpaka asubuhi nikiwa nimechoka na kuuliza somo gani nilifundisha. Mpaka wakati huu sina. Lakini nakusihi Bwana sasa uzungumze nasi. Uzungumze nasi kwa muda mfupi ujao. Na naomba utukufu wako uweze kuonekana. Na jina lako litukuzwe katika jina la Yesu, amina. Nitaomba tuimbe huo wimbo namba 35. Tukaribishe uwepo wa Roho Mtakatifu. Tutaimba beti la kwanza. Hivi ina chorus eh? Sina somo, kwa hiyo nataka Roho aje hapa kidogo. Bwana asifiwe. Ninasoma Biblia kila siku ila sina somo. Kwa hiyo nataka Roho njoo, njoo. Na usiwe na haraka. Leo tunamwabudu Yesu. Bwana asifiwe. Tuimbe huo wimbo beti mbili. Tuimbe kwa furaha kutoka moyoni.
Nimekombolewa na Yesu Nimekombolewa na Yesu, na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake. Mimi ni mtoto wake.
Kombolewa,
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake. Mimi ni mtoto wake.
kombolewa
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu.
na
Kombolewa,
Fungua Biblia yako. Waraka wa kwanza wa Peter sura ya kwanza aya 18 na 19. Inasema, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Ishia hapo tu. Bwana asifiwe. Somo linasema wewe ni wa thamani mno. Wewe ni wa thamani. Mwambie jirani yako wewe ni wa thamani.
Mimi
Mwambie wewe ni wa thamani mno.
niambie mimi ni wa thamani.
Yaani katika sayari hii ya dunia, tena naweza kusema hata zaidi ya malaika, wewe ni wa thamani. Haijalishi historia yako ya maisha, wewe ni wa thamani. Haijalishi wewe Sijui unaonekanaje, wewe ni wa thamani. Haijalishi wewe ni maskini, wewe ni wa thamani. Haijalishi wewe ni tajiri, wewe ni wa thamani. Haijalishi wewe unaona hauoni, wewe ni wa thamani. Hata kama leo hujakula, wewe ni wa thamani. Hata kama umebaguliwa na kudharauliwa, wewe ni wa thamani. Narudia tena, wewe ni wa thamani. Asiwepo mwanadamu yoyote na kiumbe chochote kitakachokudharau kwa kusema wewe sio wa thamani. Wewe ni wa thamani. Whether you are black or you are white, you are very special. Naona injili imekuwa kali. Hii kitu yenu hapa leo, hey, munibadilishie hii. Wewe ni wa thamani. Kama mnaipenda munibadilishie haraka. Sio mkalaumu baadaye. Wewe ni wa thamani. Whether you are in America, you are in Africa, you are in Asia, you are very special. You are fearful and wonderful man of God. Whether you are short, you are tall, it doesn't matter how you look, you are very special. I'm saying you are very special. You are very special. You are very special. Hata kama umedisco, you are very special. Hallelujah. Hata kama umedisco, you are very special. Haijalishi watu wanasemaje juu ya wewe. Si unaona nimewaambia hii sio sawa leo hapa. You are very special. Very special. Mtu atafute kitu hapa haraka. You are very special. Niliwaambia sina cha kuhubiri leo na shetani amenipiga sana. You are very special. You are very special. Jesus loves you. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda, haijalishi umetokea wapi. Haijalishi historia yako. Jesus died for you. Jesus died for you. Natosha. Yesu anakupenda. Whether you are broken, umechafuka, hauthamaniki, umetengwa, umedharauliwa, umetukanwa, umefanywa yoyote, umekuwa dumped. Hata asubuhi ya leo na boyfriend wako na girlfriend wako, you are very special. Bwana asifiwe. Why? Mungu alikuumba kwa mfano wake. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasema ya kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu, una tabia ya Mungu wewe. Wewe sio kiumbe wa kawaida. Kwani Biblia ilisema malaika ameumbwa kwa mfano wa Mungu? Wanyama wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba wewe na mimi uliumbwa kwa mfano wa Mungu, una tabia ya Mungu ndani yako. Wewe ndio mtawala wa sayari hii ya dunia, sio shetani. Sio shetani.
Ukaondoa mamlaka ile ambayo Yesu alikupatia. Lakini nataka nikwambie, in the same same day Yesu alirudisha hiyo mamlaka ndani yako. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Adam na Hawa walipotenda dhambi, walipoisikia sauti ya shetani wakawa watumwa wa dhambi, wakaitumikia shetani dhambi. Kwa hiyo hata leo ukiwa unatenda dhambi unamtii shetani, ni mtumwa wa dhambi. Ukiwa unaabudu vimiungu, we ni mtumwa wa dhambi. Ukiwa unaenda kwenye miti, huu mwezi wa Desemba watu wanaenda kwa miungu, na mimi nilialikwa kwenda kwa miungu, nikasema siji ng'oo. Mimi nimekombolewa na Yesu. Mimi Mzaramo nimekombolewa na Yesu. Mimi Mzaramo nimekombolewa na Yesu. Nampenda Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako wewe ni wa thamani. Nobody like you. And nobody can shake you. Haleluya. Kwa hivyo hata damu za wanyama was not enough.
Nobody can check you.
Those ceremonial law was not enough. Even moral law was not enough. Alihitajika Yesu. Alihitajika Yesu. Jamani, alihitajika Yesu. Alihitajika Yesu. Alihitajika Yesu. Waafrika waliokuwa wanapiga magoti kwa wanyama, kwa mimea, sijui wanyama, si miti, si milima, si wote. Na wazungu, nyie mnadhani mizimu iko kwa Waafrika tu, hata wazungu wana mizimu. Hata wazungu wanaabudu mashetani, wana mizimu. Tena ndio wachawi noma sana. Sasa jua hizi WhatsApp kama ni zinatokana na wachawi, mimi sijui. Petro anasema mchana wa leo, hivyo havikutosha, havikufaa, havikutufaa. Ilihitajika damu ya thamani, damu ya mwana kondoo, precious blood, damu ya mwana kondoo, na sio nyingine, ni damu ya Yesu. Warumi sura ya 5 kuanzia ya 12. Adamu wa kwanza alishindwa, maana alimuobei shetani, akamdisobey his creator. Lakini Adamu wa pili, kwaya ya kundi imeimba vizuri leo, Bwana asifiwe. Na kwaya ya Excellent kule Kibaha mmeimba vizuri, haleluya. Jamani mbarikiwe. Kwaya sisi mbarikiwe. Mmeimba vizuri. Bado watu wangu wa Excellent College hapa watafunga dimba. Watafunga dimba. Watafunga dimba. Bwana asifiwe. Finali uzeeni. Watafunga dimba. Kwani mimi nimeongea nini mpaka mnacheka? Si lugha ya kawaida tu. Hata zamani hii ilikuwa ni haramu. Wakati wa corona si iko sawa? Damu ya thamani.
Mbona ni namba
Yesu akaleta neema.
Mbona huko kuna joto?
Sisi hatuwezi kuishinda dhambi, wala kwa sheria hatuwezi. Tunamhitaji Yesu. We need Jesus. Tunamhitaji Yesu. Tunamhitaji Yesu. Yesu amerudisha ulivyopoteza katika Edeni. Yesu amerudisha. Amerudisha vyote. Bwana asifiwe. Nasema Yesu amerudisha vyote. Hakuna ulichokipoteza. Yesu amerudisha vyote kwa damu yake.
Ungetulia miguuni kwa Yesu. Kama ungetambua jinsi ambavyo Mungu anakupenda, ungetulia miguuni pa Yesu. Kama unatambua, ungetambua hii, usingejichanganya na ulimwengu. Usingekimbia kwa miungu huko Desemba, unakimbia si kwa miungu, si kwa Mungu nani, si kwa Mungu nani. Zote ni takataka. Si nikae na kakitu kailizi hapo mfukoni, si ndio kanisaidia kusoma, si nitembee ni chanjo chanjo hapa, si niweko weko nini, zote ni takataka. Na kama hujaziacha zitakusumbua siku zote za maisha yako, maana unaendelea kumtii shetani. Yesu amerudisha ulivyopokonywa na atarudisha vyote ulivyopokonywa. Bwana asifiwe. Mwezi mmoja uliopita niliwaambia mimi nilipoteza kila kitu. Ngoja niwape mfano mzuri. Si ni kweli? Niliwaambia na lazima niseme. Nilienda kwa Bible Conference, njiani nimeshuka hapo, mabegi yakawa mawili yanafanana, langu na mwenzangu. Mi usiku nikachukua, kwa sababu usiku nikachukua lile nililoliona na nilikuwa nimechoka. Asubuhi nioge nije huku kazini nivae lile begi, naangalia sio langu, huo sio zangu, za watoto. Nakumbuka ukienda kwenye mkutano wa Bible Conference unabeba nguo nzuri nzuri, si ndio? Ili uonekane na wewe wa thamani. Lakini kumbe ndani huko kuna ushetani pengine.
Haya bana.
Nikasema, Yesu, kwa nini umeruhusu haya? Kwa nini umeyaruhusu majaribu yaje kwangu? Niliimba sana nyimbo zote zote niliimba. Lakini Biblia inanikumbusha tu msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, haja zenu zijulikane mbele za nani? Za Mungu. Alafu nikaandika neno, kuna wakati inabidi upoteze ili upate vingine. Nikaandika hayo. Lakini unajua Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Alinipa vipya. Alafu baada ya wiki 3 za kupoteza, jana nikapata begi langu vile vile na nguo zangu zote. Zote. Na nikagundua kumbe mmoja wa wale kwenye hilo gari alikuwa anazificha ili muda uende waje wauze. Lakini sikupoteza. Mungu alirudisha vyote. Zote, hakuna kilichopotea hata hichi. Na begi langu lile lile. Lile lile. Tena nilienda kama afisa. Nilipofika pale wakaanza kutetemeka. Nikamwambia nataka begi langu. Akaniambia njoo ndio hili ulichunguze hapa. Nikamwambia asanteni, nachukua naondoka. Hivyo ndivyo Yesu alivyofanya. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Yesu alivyofanya. Ulipoteza, Yesu akarudisha. Ulipoteza uthamani wako, Yesu akarudisha uthamani. Bwana asifiwe. Ulipoteza kila kitu, hata mpaka tabia, mpaka unamkimbia Yesu aliyekuumba. Mungu anasema where are you? Mwanzo 3 mstari wa 9. Unamkimbia, uko naked, ulikuwa haujioni kuwa uchi. Unamkimbia, unamkimbia, unamkimbia Yesu, unamkimbia, unamkimbia. Hata leo watu wakitenda dhambi, tunamkimbia, tunakimbia hata marafiki zetu. Hata marafiki zetu tunawakimbia. Mpaka na sura inaonyesha kabisa huyu jamaa huyu haiko sawa. Physical appearance, eyes, mpaka macho huwezi kuwa eye contact hivi. Yaani unaona kabisa huyu mtu hayuko na sisi. Yesu arudishe tena ulichopoteza. Yesu arudishe tena ulichopoteza. Yesu arudishe ulichopoteza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu arudishe uthamani wako mchana wa leo.
Tembee kama jemedari wa Kristo, kwa sababu wewe unalindwa na malaika wa Bwana. Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani. Jamani, hakuna rafiki kama Yesu. Hakuna, hakuna mwingine wa rohoni. Hakuna, hakuna. Yesu ajua njia zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu. Hakuna, hakuna, hakuna. Haleluya! Jamani, hakuna rafiki kama Yesu. Hakuna rafiki kama Yesu. Tena anasema mimi ninawaita ninyi ni marafiki zangu wapendwa. Tena ninyi ni marafiki wa thamani. Wewe ukiona mambo yako ni magumu, piga magoti, mwite Yesu. Ukiona mambo ya dunia hii yanakusumbua, watu wanakusumbua, yani wewe wanakusumbua, Biblia imesema kwa Filipi 4 mstari wa 6, msisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru na haja zenu zijulikane mbele za nani? Za Mungu. Alafu mstari wa 7, ndipo amani ya Kristo itakapowahifadhi mioyo yenu. Mathayo 11 mstari wa 28 anasema nini? Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa wewe unasumbuka na wakati yuko Yesu na amekwambia wewe ni mtoto wake, wewe ni wa thamani, umekombolewa kwa damu ya Kristo. Yaani wewe, tulisoma last week, wewe uko katika familia ya watu wa mbinguni. Yaani wewe hivyo ulivyo hivyo tu, wewe ni familia ya watu wa kwenda wapi? Mbinguni. Na mtu yote asikutishe. Bwana asifiwe. Yaani mtu yote asikwambie, yaani wewe tangu ulipomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukabatizwa, hata kama hujabatizwa, lakini unamwamini Yesu na unampenda Yesu, wewe ni familia ya kwenda mbinguni. Wewe ni wa thamani. Haki zote za kimbingu ni zako. Wangapi wanampenda huyu Yesu wangu? Na kama unampenda huyu Yesu, wakati tunaimba huu wimbo, wewe utakuja tu hapa tuombe. Bwana asifiwe sana. Ili turuhusu huduma nyingine iendelee. Huu wimbo tutaimba. Tutaimba. Tuimbe hakuna rafiki kama Yesu. Bwana asifiwe. Tuimbe hakuna rafiki kama Yesu. Kama wewe ulipoteza, Yesu atakupatia vitu vya thamani tena. Nasema kama ulipoteza, Yesu atakupatia vitu vya thamani tena. Kama ulidharauliwa na kubaguliwa, hautodharauliwa na kubaguliwa tena. Labda wewe ukubali kufanyiwa hivyo. Mimi hamna, mimi sikubali. Mimi hapana, huwezi nidharau. Bwana asifiwe. Wewe ni wa thamani, na unapoenda kushiriki meza hii takatifu ya Bwana, tambua wewe ni wa thamani. Haijalishi umechafuka kwa robo iliyopita, umechafuka kiasi gani, Yesu anakupenda. Usikimbie. Usikimbie kimbie ukaanza kutafuta siku kujifunika na nguo mwenyewe, Yesu nitaweza kutubu dhambi, huwezi. Wewe mpe Yesu. Adam na Hawa walisumbuka sana, lakini bado walikuwa uchi. Na wewe usisumbuke. Wewe mpe Yesu huo mzigo, maana ni rafiki yako, anakupenda. Na mimi wakati tunaimba huu wimbo, anzisha huu wimbo. Wakati tunaimba huu wimbo, wewe kama unataka Maalum special, njoo hapa.
Hakuna rafiki kama Yesu.
Tusimame. Wewe ni wa thamani.
Hakuna kama Yesu.
Ulivyopoteza vitarudi. Ulivyopoteza vitarudi. Njoo hapa mbele.
Hakuna
Wewe ni wa thamani. Njoo. Hata kama ni mmoja njoo.
mwingine wa rohoni.
Niko tayari kuombea. Njoo. Ulivyopoteza utavipata. Wewe ni wa thamani.
Yesu
Umepoteza tabia nzuri, Yesu atairudisha tabia nzuri.
zetu.
Unaitwa jambazi, hutoitwa jambazi tena. Unaitwa mwasherati, hutoitwa mwasherati tena. Unaitwa muongo, hutoitwa muongo tena. Unaitwa mkabila, hutoitwa mkabila tena. What you have lost, you will get it again. Jesus will bring it again. Back.
Yeye.
Njoo. Yesu anakupenda. Umepoteza ujana wako, Yesu atakurudishia ujana wako upya. Haleluya.
Hakuna.
Hili somo Yesu ameliandaa hapa.
Yesu.
Whatever you have lost, Jesus will bring it back to you.
Daima
It doesn't matter where you come from, Jesus loves you.
Hakuna rafiki
It doesn't matter your historical background, your tribes, Jesus loves you. You are very special. You are elected. You are chosen. You are special. Come forward. Jesus loves you. Come forward. He is enough for you. He has everything for you. He's your provider, your maker, your creator, your redeemer, Jesus Christ. You are very special. Yesu ameandaa hili somo hapa hapa. Anakupenda. Chukua na somo.
Daima ataongoza, hakuna rafiki kama
And Elijah will make special prayer for you. Just come forward.
Hakuna kipawa kama Mwokozi wetu.
Yes. Jamani, Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mzuri sana.
Ambaye atanyimwa
Hakuna atakayenyimwa wokovu. Mwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. That's all the thing. Repent. Tubu dhambi zako, ungama. Mpe Yesu. Usihangaike. Atarudisha tabia njema ndani yako. Atafanya makao ndani yako. Atakupatia baraka ulizozipoteza. Ataondoa laana katika maisha yako. Jesus, by his precious blood, umekuwa set free. Amekuweka huru milele. Bwana asifiwe. Hakuna mwingine, ni Yesu. Nasema hakuna mwingine, ni Yesu Kristo. Yes. Kama amenikomboa mimi hapa, na huwa siogopi kusema chochote, mimi hapa. Kutoka hapo Mlandizi tu hapo hapo Mlandizi hapo. Kwa nini wewe asikukomboe? You are very special. Jithamini, asiwepo mtu wa kukudharau. Bwana akubariki. Yesu anakupenda sana. Omba.
Baba, wewe Mungu wa mbinguni ambaye ulimtoa Yesu Kristo mwanao wa pekee akafa msalabani kwa ajili yangu, kwa